Kutusaidia siku ya leo katika kitabu cha Methali 22 na mstari wake wa kwanza. Inasema, heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na adhabu. Nitarudia neno hili. Biblia inasema heri kuchukua jina njema kuliko mali nyingi, na neema kuu kuliko fedha ya adhabu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema nini? Heri kuchukua jina njema kuliko mali nyingi. Nani hataki mali? Nani hataki mali? Praise God.
Amen.
Nani hataki mali? Kila mtu anataka mali. Hata tajiri wenyewe wako na mali lakini bado wanatafuta. Wana magari, wana manyumba, wana pesa, wana kila kitu. Lakini bado wale matajiri wanatafuta mali. Suleimani aliandika mambo haya kwa maana Mungu alikuwa amempea hekima na maarifa. Kuna kipindi ambapo Mungu alimuuliza Suleimani aombe atakacho afanyiwe na Mungu. Yaani alifika kipindi ya kwamba Mungu akamwambia niombe mimi chochote unachotaka nikufanyie. Alafu Biblia inasema kwamba Suleimani akaambia Mungu, unipe tu hekima na maarifa inatosha. Alafu Mungu akaona kwamba ataomba pesa, ataomba mali, ataomba magari, ataomba mashamba, ataomba manyumba, ataomba vitu kama vile watu leo wanatafuta. Aliomba hekima na maarifa. Wengi leo wanaomba vitu vingi sana. Hivi leo kama Mungu amekupea nafasi ya kuomba, ungeomba nini? Ninapoangalia sasa hivi ulimwengu sasa hivi, vile ninavyoona vile watu wanahangaika kwa mashamba, kutafuta mali, kutafuta nini, ungeomba nini wewe? Yaani upewe nafasi ya kusema leo omba tu kile unachotaka. Mairos, uambiwe tu kwamba omba unachotaka. Utaomba nini? Yeye anasema ataomba, wewe utaomba nini? Haleluya. Anasema anaomba uzima. Suleimani akasema heri kuchagua jina njema. Maana alijua mali inaisha. Mali ina mwisho wake. Lakini jina halina mwisho. Haleluya. Kuna watu walikufa kitambo lakini majina yao yako mpaka leo. Lakini mali waliokuwa nayo iliisha, magari waliokuwa nayo yaliisha, mashamba yenye walikuwa nayo yaliisha, kila kitu yenye walikuwa nacho iliisha, lakini jina lilibaki. Na ndio maana akasema heri kuchagua jina lililo njema kuliko kuchagua mali. Wengi leo wanatafuta kutafuta mali, mali yenyewe imewaletea magonjwa, mali yenyewe imewaletea laana, mali yenyewe imewaletea shida, mali yenyewe imewaletea matatizo. Unakutana watu wana shida kwa sababu ya mali walioingia ndani kutafuta. Walikosa kutafuta jina la Mungu, wakakosa kutafuta jina la Mungu, wakatafuta mali ya ulimwengu huu. Leo wanateseka, wana majeraha, wana uchungu kwa sababu hawakutafuta jina lililo njema. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema heri kuchagua jina lililo njema kuliko mali. Hii mali watu wanaitafuta, mwisho wameiacha. Nimeiona watu wenye wamelima, wamefanya vitu vingi, halafu mwisho mtu yule anawacha mali yenyewe. Umeng'ang'ana usiku ulali, mchana unang'ang'ana kutafuta kutafuta kutafuta, kusanya kusanya kusanya, siku umepata unakufa. Wengine wanarithi mali yako. Haleluya. Hii ina mwisho. Hata shetani mwenyewe alikuja akamwambia Yesu ya kwamba ukiniabudu tu hivi, uniinamie, nitakupea mali yote. Magari ni yangu, mashamba ni yangu, manyumba ni yangu, pesa ni zangu, kila kitu ni changu. Bora tu uniabudu, mimi nakupea vyote. Akamwonyesha Yesu mali yote. Lakini Yesu alimwambia nini? Imeandikwa, umwabudu Bwana Mungu wako peke yake, usiabudu miungu mingine. Alimshinda kwa sababu ya kuchagua jina. Tuchague jina la Mungu, jina ambalo haliwezi kuexpire, jina ambalo halina mwisho, jina ambalo halibadiliki, jina la Mungu. Haleluya. Hilo jina liko available kila wakati, linapatikana hata hiyo usiku. Unamuita Yesu, Jesus. Mambo yote yakipatikana mazito, una nafasi ya kuliita jina la Mungu, maana hilo ndio jina ambalo lina uwezo. Biblia inasema ya kwamba tulipewa jina kwa jina la Yesu Kristo. Hilo jina limetuokoa. Haleluya. Jina. Ndio unaona Suleimani anasema hapa, heri kuchagua jina. Siri imefichwa kwa jina.
Watu wanakimbia kwa vitu vingi, wamesahau kujua kwamba siri ya mafanikio, siri ya baraka, siri ya mali unayoitafuta imefichwa chini ya jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mali unayoitafuta, utajiri unaotafuta, fedha unazotafuta zimefichwa kwa jina la Mungu. Kuna watu walianza kuokoka wakiwa maskini. Walikuwa hawana nguo, hawana viatu, hawana pa kuishi, walikuwa ombaomba, lakini hawakuacha Mungu. Waliendelea kumtafuta Mungu. Leo ukiwaona watu hao, ukiwaona hao watu, alafu linganisha wale wenye walikuwa wanaamka asubuhi wakienda kwa mashamba kulima, kufanya nini, kufanya nini, leo hii mali waliokuwa nayo imeisha. Lakini wale waliokuwa wanang'ang'ana kutafuta Mungu, leo wanakula, wanakunywa, wana amani, wana fedha, wana mali ambayo inadumu, haina majuto, haina kilio, haina maombolezo. Lakini mali ya ulimwengu huu ina shida. Wengi leo umepata mali, unasikia imewaletea majuto. Unasikia mtu alipovaa hiyo mali, alitoa kwa Illuminati, alitoa kwa Freemason, sijui alitoa wapi. Leo ana shida kwa sababu alitafuta mali ya ulimwengu huu. Suleimani akasema heri kuchagua jina njema. Chagueni jina la Yesu nyinyi. Wacheni kuchagua vitu ambavyo vinaharibika, vitu ambavyo havitawasaidia. Chagua jina njema na utakuwa salama. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Sasa nimekuja kuambia leo kanisa hili, chagueni jina, jina la Yesu. Yesu atakubariki. Mali unayoitafuta yuko kwa Yesu. Baraka unazotafuta ziko kwa Yesu. Amani unayoitafuta yuko kwa Yesu. Vitu vyote ambavyo unaviona hapa, unavitafuta hapa ulimwenguni, vimefichwa kwa Yesu Kristo na ni siri. Lakini wanaomtafuta kwa moyo wao wote, yeye anawapa amani, anawapa furaha, anawawezesha. Why? Kwa sababu wametafuta jina. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu litakusaidia. Jina la Yesu litakubariki. Jina la Yesu litakupa neema. Jina la Yesu litakupa kuendelea. Why? Kwa sababu umechagua jina ambalo haliwezi kuondolewa. Mama, chagueni jina la Yesu. Vijana, chagueni jina la Yesu. Ninanena kuhusu jina ambalo Suleimani anasema kwa hekima aliyokuwa nayo akatambua ya kwamba kuna kitu kimoja ambacho kitatusaidia kuishi maisha mazuri na kupata baraka ambazo hazina majuto, ni jina la Yesu. Ndiye akisema heri kuchagua jina. Wengi leo na waona wanateseka kwa sababu ya majina waliojiita. Wanateseka kwa sababu waliingia katika majina maovu. Waliingia kwa majina ya mila na desturi zao. Sasa yale majina ya mila na desturi inawatesa leo. Unapata mila walioingia ndani, miungu walioingia ndani, majina walioyaita imewaletea machozi mengi sana. Lakini siri ya mafanikio yako imefichwa kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio unaona Sulemani anasema heri kuchagua jina lililo njema kuliko mali nyingi. Maana mali unayoiona leo kesho haipo. Fedha unazoziona leo kesho hazipo. Majumba unayoona leo yanarembesha, unapita njiani unaona nyumba yenyewe ni mzuri, kesho baada ya miaka 10, miaka 20 nyumba hiyo haipo tena. Yaani mashamba ambayo unaona leo ni iko na mali, kesho ukiona hiyo shamba hailipo tena. Haleluya. Lakini jina la Mungu linadumu vizazi hata vizazi vyote. Na ndio Suleimani akasema heri kuchagua jina kushinda mali. Mali ina mwisho wake, lakini jina halina mwisho. Haleluya. Jina la Mungu lina hadhi, lina heshima, lina baraka. Na baraka za Mungu zinadumu milele. Yaani unabarikiwa mpaka siku umezeeka, umekuwa mzee, bado unatembea kwa mali. Haleluya. Unaacha ukiwa mzee mwenye uko na umri, mzee mwenye uko na heshima, mzee mwenye uko na mali, unaacha urithi. Wajukuu wako wanaishi kwa urithi uliouacha mpaka na vitukuu. Yaani uliwacha mali kwa sababu ya jina uliolichukua. Lakini mimi naona wazee wengine mpaka leo wanakufa. Wazee wanafariki hawana hata hawaachi hata mguu mmoja. Hawaachi hata mguu mmoja. Yaani anakosa mpaka siku amekufa, wanafanya harambee wamzike. Why? Kwa sababu hakukumbuka jina. Alikimbia na mali na mali ile aliyokuwa nayo. Wakikwambia mzee alikuwa na mali. Wanakuambia mzee alikuwa na magari. Wanakuambia mzee alikuwa na mashamba. Wanakuambia mzee alikuwa na vitu vingi. Lakini mwisho hiyo vitu havipo tena. Hiyo magari aliyokuwa nayo hana. Hiyo nyumba alikuwa nayo hana. Vyote ambavyo alikuwa navyo hana, amebaki omba omba. Maana hiyo ni mali ya kuharibika.
Lakini ukiwa na hekima, ukiwa na maarifa, ukiwa na heshima, na uchague jina ambalo Biblia inasema heri kuchagua jina lililo njema kuliko mali nyingi. Oh, unaona mali kwa ni nyingi. Niko nayo nyingi, nina pesa nyingi, nina nyumba nyingi, nina mashamba mengi, nina hii vingi, hivyo vya kuharibika. Haleluya. Chagua jina ambalo haliharibiki. Chagua jina ambalo hali expire. Linabaki upya siku baada ya siku. Kuna siku hata nilienda kuhubiri mahali fulani, sehemu ya Uganda kule Busia, nikaenda kuhubiri kule, mvua ilikuwa imenyesha mingi sana. Lakini sasa mahali tulikuwa tupeleke kwenda kulala kama wachungaji wakisema hao wataenda kulala mahali fulani, wakatupeleka kwenda kulala kwa boma lingine la mshirika wa hiyo kanisa. Maana ile mchungaji hakukuwa na mahali ambapo angeweza kuweka wageni wengi, wageni walikuwa wengi. Sasa tulipoenda kwenda kule mahali tunaenda kulala, wakatupeleka sisi kwenda kulala. Tukafika huko wakasema nyinyi mtaenda mlale kwingine kwa sababu hii nyumba ya mchungaji mwenye amewakaribisha nyumba yake ni ndogo, haitoshi nyinyi wote. Sasa tumemwambia kwa majirani mwende mfanye nini? Mwende mlale kwa majirani. Sasa nikaenda mimi na mchungaji mmoja tu, watu wawili tu, tukatoka. Na ni usiku. Na mvua ilikuwa imenyesha, sasa matope ilikuwa mingi. Nguo zetu zote zilikuwa tumekanyaga matope, nguo zimefanana matope tu. Tukaingia kwa hiyo boma usiku, tukagonga gate. Kapata gate lenyewe kubwa. Na wenye boma wako ndani. Na hiyo boma iko na umbwa nyingi, umbwa kali. Sasa tukawa tukigonga gate tusikia umbwa zinapweka, umbwa zinapweka. Lakini baadaye tukaona watchman akakuja akatufungulia. Akatufungulia na akasema sasa hapa na washikeni mikono mimi mwenyewe kwa sababu nikiwaacha umbwa hao ni wakali watawararua. Sasa akawa amenishika mkono huu na ameshika yule pastor mwingine mkono mwingine. Tukaenda. Tulipoingia kwa hiyo nyumba baada mzuri mzee wa hiyo boma akaingia na gari. Tukasikia gari inaingia nje. Baadaye mzee akaingia akafika. Akatuona akasema wageni wanatoka wapi? Hakuwa na habari ya kwamba tulikuwa wameomba mama huyo boma. Mama ndiye anajua Mungu. Mama ameokoka, lakini mzee hamjui Mungu. Sasa mzee alikuja amelewa. Mzee akafika akasema nani hawa? Mnatoka wapi? Mbona mnapatikana kwa mama yangu usiku? Sasa ndio mama akakuja akasema hapana, hawa ni wachungaji, hawa ni watumishi wa Mungu. Hawa ni watu wa Mungu. Aliposikia jina la Mungu, yule mzee akatetemeka, akapiga magoti akasema basi mniombee kwanza ndio muende mlale. Haleluya. Jina la nani? Jina la nani? Hivi kama hatungekuwa na jina la Mungu na wale umbwa waliokuwa wakali na hasira ya huyo mzee, lakini kwa sababu tulikuwa na jina la Mungu, yule mzee akatetemeka akasema niombeeni hata na mimi, hata mimi nataka niokoke, kwa sababu aliposikia jina la Mungu. Na ndio naona Suleimani anasema ni heri kuchagua jina. Kuna mahali utaenda tu kusema katika jina la Yesu, anga yako inafunguka. Haleluya. Hata kama kuna madhabahu ya wachawi na waganga, beba jina la nani?
La Yesu.
Hata kama tuna laana ya miaka mingi, beba jina la nani?
La Yesu.
Hata kama milango yako imekuwa migumu, beba jina la nani?
La Yesu.
Hata kama leo unaishi maisha magumu, beba jina la nani?
La Yesu.
Biblia inasema ya kwamba heri kuchagua jina iliyo njema kuliko kuchagua mali nyingi. Amen.